Ewena ewe.
It's the kids, baby.
E bwana, nafahamu sana una hamu ya kuitizama hiyo video ya iyo ya Diamond Platnumz, lakini cha kwanza mi kazi yangu ni moja tu, kukuonesha ile makosa Diamond Platnumz aliyofanya katika hii hapa video. Makosa ambayo ukiwa unatizama video kwa haraka haraka huwezi kuyatambua. Hii hapa ni Zaro Media na hiyo ndio kazi yangu bana, kukuonesha yale makosa mbalimbali ya Diamond Platnumz ameyafanya kwenye hii hapa mapiano ya iyo, miondoko fulani hivi ya kule Madiba South Africa, vitu vingine kama hizo hapo. E bwana, usiondoke, hii hapa ni Zaro Media, karibu. E bwana, kosa la kwanza kabisa, ukimtizama focalist amevaa huo mkoba, lakini ukichunguza vizuri huo mkoba, e bwana, huo ni mkoba wa kike. Wewe mwanaume mwenzangu tunaweza tukabishana sana, lakini ukimuonesha mwanadada atakwambia kabisa huu hapa ni mkoba wao. Huu ni mkoba wa kike kabisa. Mikoba ya kiume ya nakshi kama hii hapo yenye swaga za kuning'iniza hapo kifuani ipo. Sasa sijui kwa nini Hanscana ameweza kumruhusu huyo mwamba kujitwisha begi la kike. E bwana. E bwana, hebu tuachane na hayo kwanza, tuende kwa Diamond Platnumz. E bwana, tunafahamu kwamba Diamond Platnumz mwezi uliopita alikuwepo nchini Marekani akiweza kumalizia albamu yake ya Swahili Nation. Sasa alipiga picha nyingi sana na wasanii wakubwa sana kule Marekani. Sasa kitu ambacho nataka nikusanue ni kwamba ukitizama zile picha, akiwepo na picha aliyokuwepo pamoja na Busta Rhymes, picha pamoja na Akon, picha aliyopiga pia pamoja na Wiz Khalifa. Ukitizama kuna kofia fulani hivi alikuwa amevaa ina nakshi fulani hivi na mkanda mweusi, kofia fulani hivi ya kaki ambayo ilikuwa ina damu kinoma noma, kofia fulani hivi ya bei mbaya, lakini kofia ameitumia muda mrefu sana na ameivaa kwenye matukio mengi, lakini cha ajabu kwenye hii video yake ya iyo, bwana Diamond Platnumz ameivaa tena ile kofia. Sikatai kwamba ni kurudia nguo, kurudia kofia sio kitu kibaya, lakini Diamond Platnumz ni icon kubwa, ni rais wa Wasafi, ni mtu mwenye hela zake. Kurudia kofia moja kwenye matukio kibao na hisi ni kitu ambacho kipendezi. Mbona shati amebadilisha? Mbona location amebadilisha? Miwani amebadilisha? Kwa nini aweze kurudia kofia tu hata kama inauzwa 200,000? Kofia kweli ya kurudia mpaka kwenda nayo South Africa, kurudi nayo Marekani na jasho inafuliwa. Mambo gani haya bwana? Mimi hapa nimeona ni kosa limefanyika. Hebu nirushie maoni yako chini, unaonaje ile tukio la kuweza kuirudia hii kofia hii, jasho la Marekani, jasho la Tanzania mpaka South Africa? Mimi nahisi bwana hajakaa hapo. E bwana, siri namba 3 hii hapa kwangu ni kituko kikubwa sana. Diamond Platnumz, cha kwanza nimependa hiyo nakshi ya bendera ya South Africa kwenye hayo maspika mlopanda juu, hiyo nakshi mlotengeneza ni nzuri, imepanda kwa juu pamoja na madansa wanne wepo katikati yao mtu wa tano, lakini chini kuna madansa mna vibe na mnaonyesha unyamwezi fulani hivyo mapiano kama kawa. Lakini pembeni kulikuwa kuna kibanda cha M-Pesa bwana. Hapa ndo kosa lilipo. Hicho kibanda cha M-Pesa nikiangalia thamani yake bwana hakizidi 500,000, kikienda sana hata milioni sawa. Lakini ukiangalia bajeti ya video ni zaidi ya milioni 40, zaidi ya milioni 50. Madansa wanalipwa hela kutosha, amevaa mavazi ya gharama. Hivi kweli imeshindwa kutengeneza utaratibu mzuri wa kuweza kukiondoa hicho kibanda cha M-Pesa mkakifunika na kanga? Kweli kufunika na kanga hizi za 7,700 eti maandishi yasionekane, yasije karibu video yenu. Hivi kweli imeshindwa kuongea naye? Basi hata mkapaka rangi kwa muda kuweza kufunika, yani mnafunika na kanga, na kwa nimefanya kiloko sana mimi kwa utaratibu na kwa brand yako Diamond Platnumz, sione kama ni ustaarabu mzuri kuweza kufunika hicho kibanda na kanga. Mkitafuta ustaarabu mwingine kuweza kukinunua, kumhamisha au kumlipa au kupaka rangi kwa muda, alafu that's all about, na vitu vingine vinaweza kufanya, lakini sio kufunika na kanga inakuwa sio utaratibu mzuri. E bwana, madansa walidansi vizuri sana, lakini tatizo langu lilikuwa ni pale kwenye zile sare za viatu vya madansa. Ukimwangalia Diamond Platnumz na madansa karibuni wote wamevaa viatu vyeupe. Hii inaonyesha kwamba ilikuwa ni mojawapo ya sare ambazo zilikuwa zinatumika kuweza kushutia hiyo video. Lakini ukizoom vizuri kwa makini zaidi, kuna dansa mmoja ukimtizama kule ndani, yeye amevaa tofauti na wenzake. Sasa sijajua kama sare ilikuwa ni viatu vyeupe, kwa nini yeye avae viatu vyekundu? Na ukitizama wakajua kabisa kwamba hapa hii inakuwa so, wakamwambia mshikaji asogee kwa nyuma kidogo, akae kwa mbali kidogo kule ili viatu vyekundu visionekane. Lakini Zaro Media nikaweza kuvisanua hivyo hapo. Kwa nini madansa wote wavae sare lakini mtu mmoja tu je alikosa pesa ya kununua viatu au budget ilipungua? Kwa nini aweze kuwa tofauti na wenzake, kitu ambacho hakileti mantiki nzuri katika matching ya videos au ndo script ilikuwa nasema hivyo wote wawe sawa kasoro yeye. Mimi nahisi ni kitu ambacho ukitizama kwa makini hakileti picha nzuri sana. Kama wote sare basi wote wavae sare, na kama basi wote wa mix basi wote wa mix, sio kuweza kuweka wote sare kasoro mtu mmoja, na kwa inajenga picha ambayo inaleta utata fulani hivi ambao hujakaa kijanja.
Bwana, kuna huyu dansa ambaye yeye wenzake wamefikia kile kipengele cha iyo iyo mwaiona hiyo, wanaenda kushoto pia wanageuza nyuso zao kulia. Bwana, wakienda kushoto bado huyu jamaa dansa anawatizama, wakirudi kulia huyu dansa bado anakodoa macho, na sijajua kwa nini wameweza kumlipa huyu dansa, sijui amemtoa wapi, ni dansa namna gani yani, yeye wenzake wana dansi, yeye anawashangaa na yupo kwenye video. Sasa sijui alikuwa anafanya kitu gani hapo. Bwana, mimi sielewi. Hebu tuachilie hayo mambo tuachie madirector huko watajua wenyewe. Bwana, mimi sina lengo mbaya la kuweza kukosoa, ni kuweza kutengeneza tu madirector wawe makini, kila mtu aweze kufanya kazi yake kwa ubora. Lakini pia bwana, video iko vizuri, video iko kali na Diamond Platnumz anafanya vitu poa sana. Hivyo kwa wale watu ambao wamekasirika, bwana, hii hapa mimi na lengo zuri sana kuweza tu kutengeneza tasnia iweze kukaa poa sana, na haya ni mawazo yangu. Bwana, hii hapa ni ZARO Media, kama ni mgeni wa channel hapa, bonyeza alama nyekundu chini ya video kuna subscribe, tutakama kengele utabonyeza pia. That's all about and I'm done.